Sehemu ya pili, onyesho la pili, ukurasa 21. Zimepita siku mbili nyumbani kwake Neema kama ilivyo katika onyesho la kwanza. Bela akiwa katika mavazi yake ya upishi yumo jikoni anaosha vyombo. Punde anaingia Neema.
Ha, Bela.
Anagutuka, abe, umenishtua mpaka mikono inatetemeka kama lumbi mwendoni.
Anacheka. Haya, pole, akili zako zilikuwa mbali huko.
Zenyewe zinawayawaya. Katika umri huu tuna mengi ya kufikiri.
Maisha ya sasa hayana fundi, yanamwendesha kila mtu kama tawi lililosukumwa hadi likang'oka kutoka tangani na kupeperushwa na upepo. Tukisema ni umri tutakuwa tunausingizia. Ulimwengu wa sasa haubagui, wadogo kwa wakubwa, matajiri kwa maskini, wazee kwa vijana, waajiri kwa waajiriwa, wenye ajira kwa wasiokuwa nayo, wote ukizisikia sauti zao ni sauti za kilio. Baada ya kimya kifupi, vipi leo, mbona kimya hivi?
Mtoto ameshalala
Amekula.
tena vizuri sana, lakini leo ameingia akiwa mchovu. Ninafikiri wamecheza sana.
Walikuwa wanacheza au wanafanya mazoezi ya nyimbo kwa ajili ya siku ya wazazi shuleni.
Wanaimba na kucheza vile vile. Si unajua nyimbo za siku hizi ni mpaka warukeruke, si kama zamani.
Kwani unazijua?
Mnazijua sana. Basi naye Lemi kila akija kutoka skuli, kabla ya chochote lazima kwanza anionyeshe miondoko na mineguo yote waliofanya pale shuleni.
Anajua kucheza.
Anacheza vizuri, pia huimba vizuri.
Mashallah, mbona hajapata kunionyesha?
Nyakati zenu zinapitana. Ukija wewe yeye ashalala, na ukiondoka asubuhi bado anatungua lepe la usingizi.
Kazi hizi nazo ni kama safari ya heri, mwisho wake hakuna mwenye habari naye. Basi imekuwa mfano wa gurudumu kwenye gari la masafa marefu, lenyewe hilo linasukumwa tu, linabingirishwa bila kupenda, halina hiari wala mahitaji. Kazi yake kumenyana na ardhi, si pa mvua, si pa jua, haijalishi kama kuna miiba au mawe. Kwake mwendo ni wajibu, yaani hata kukichomeka hakuwezi kufumua moto. Ndivyo maisha yetu yalivyo, tunaendeshwa kama tiara. Upepo unatupiga tukiwa hewani, huku mshika kamba pale chini anaona raha kwa sisi
Ndiyo maisha hayo. Usipoyumbishwa unakaa mjinga, huwezi kuvuta fikra. Adha wanasema ndiyo chanzo cha uvumbuzi.
Lakini maskini mwanangu hatuonani, ninamwona tu akiwa usingizini. Sisemi naye, sili naye, sichezi naye. Uzazi gani huu sasa?
Anamtazama Neema. Haifai kujihurumia wala kujililia. Shukuru tu kwamba una hicho kibarua na kwamba unarudi jioni ukamwona japo akiwa usingizini. Mimi nimeishi kufanya kazi, siwaoni wanangu mpaka wamepevuka wakawa watu wazima, na leo wote wana makwao. Dunia ya leo si kama ya zamani. Mambo mengi yanatuendesha badala ya sisi kuyaendesha.
Kwa sauti ya chini, hatuna hiari,
Maisha ya siku hizi si maji ya kunywa, yana mashaka tumbi nzima.
hasa kwa sisi wenye asili ya madongo kuinama. Ni kama mti mchanga kwenye chaka la miti mikubwa mirefu. Unaishi kutapia hewa na jua, unajitahidi kutoa shingo kila wakati unaponyanyua mlango huo.
Lau sivyo utadumaa. Kimya. Anaendelea kuosha vyombo. Ilivyoonyesha leo hakuna mafuriko huko nje.
Siyo sana, leo ni kidogo tu.
Si ajabu basi kwamba umerudi mara.
Uko msongamano kidogo, Ningemwahi huyu kabla alale. Madereva wa humu jijini huingia kimunyemunye wanaonapo tone la mvua. Moja kwa moja utazuka msongamano pasi na sababu.
Anacheka, maana magari mengi ni kachara tu. Unadhani umepanda gari, kumbe kebe la mabati yaliyoungwa na kupakwa rangi. Mara nyingi sisi abiria hupanda rangi badala ya gari.
Kweli, ila ninashukuru nimemfikisha mama salama na nikarejea salama na kwa wakati.
Umempeleka wapi?
Kwa dadangu Asna.
Hivi alikuwa na dharura gani? Angesubiri hadi kesho ukampeleka.
Baada ya kimya, hata mimi sielewi.
Ungemwacha mwenzangu tukapiga ngumzo walau usiku ukawa mfupi. Siku ile alipokuja ulimtoa mara moja. Leo nilikuwa ninafikiri utakaa kidogo.
Kando, Mungu wangu, huyu naye na maneno ni mpaka alizamie jambo. Ana tahariki isiyo kifani. Sina budi kumweleza. Kwa Bela, mila hizi zinatufanya watumwa. Wazee wangu hawawezi kulala kwa mkwe wao.
Hayo ni ya kale na ya kale hayanuki. Wengi hawafuati tena mila hizo. Walimwengu sasa wanavaa sare moja.
Mwenyewe mawazo. Si neno, nitajitahidi kumshawishi siku nyingine akae. Ninajua katika umri wenu mna mengi ya kupashana.
Nitafurahi sana. Amemaliza kuosha vyombo. Hii ndiyo tamati. Tumeingia siku. Tumeiaga siku.
Bela, kesho nitaondoka mapema. Jogoo wa kwanza akiwika huo umeanza maandalizi. Kwa hivyo jihimu.
Kawaida huo ndio wakati wangu. Usitie shaka. Kila kitu kitakuwa tayari.
Haya, twende tukavipumzishe viungo. Bela anazima taa.